Sasa kati ya zote hii ndiyo kubwa kuliko.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo hii ni kuhusiana na waraka wa Jeshi la Polisi Tanzania ambao umetolewa katika mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo imehusiana na mambo ya uhalifu yaliyofanyika siku ya Oktoba 29, ambapo siku hiyo ya Oktoba 29 kulikuwa na mambo mawili ya kikatiba ambayo yalitakiwa kufanyika. Jambo la kwanza ilikuwa ni uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulitangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania, ambapo Mtanzania ana haki ya kwenda kushiriki suala hilo na kumteua kiongozi ambaye atamuongoza kwa miaka 5 ijayo. Jambo jingine la kikatiba ni suala la maandamano. Maandamano hayo yaliratibiwa kufanyika Oktoba 29 kwa ajili ya kupinga uchaguzi huo, ambapo jeshi la polisi lilitoa taarifa kwamba suala la maandamano halitaruhusiwa kufanyika siku hiyo ya tarehe 29 kwa sababu kuna jambo jingine la kikatiba linafanyika. Wananchi hawakukubaliana na tamko la jeshi la polisi, wakaandaa maandamano na hatimaye Oktoba 29 wakaingia barabarani. Mambo ambayo yalikuja kuibuka ni uchafuzi, uharibifu wa vitu mbalimbali vya raia pamoja na baadhi ya raia kupoteza maisha. Taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi hivi karibuni nitakusomea hapa ili uweze kuona kipi ambacho kiliandikwa na jeshi la polisi baada ya machafuko yale. Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi nchini linapenda kutaarifu umma wa Watanzania kuwa kufuatia matukio ya vurugu, uporaji wa mali na uvunjifu wa amani yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 katika miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya, pia katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Songwe, Ruvuma, Mara, Dodoma, Kilimanjaro na Iringa, na kusababisha madhara kwa binadamu, uharibifu mali nyingi za umma na za watu binafsi, kuleta athari kubwa. Mbali na athari hii kwa uhai na maisha ya watu, waliofanya uhalifu huo waliharibu na kuchoma moto mali za umma kama vile ofisi za TRA, TAKUKURU, mahakama, ATM za baadhi ya benki, vituo vya polisi, vituo vya mabasi ya mwendokasi kutoka Kimara mwisho hadi Magomeni na kutoka Magomeni hadi Moroko. Ofisi ya serikali za mitaa kuchomwa moto, barabara za lami na za zege kwa kutumia matairi na majengo kadhaa ya Chama cha Mapinduzi. Pia walichoma moto na kuharibu magari ya umma. Aidha, mali za watu binafsi ziliharibiwa na kuchomwa moto kama vile vituo vya mafuta, maduka mbalimbali, magari makubwa na madogo kuchomwa moto. Pia walifanya uporaji wa mali na pesa za watu kutoka maeneo mbalimbali ya biashara. Pamoja na kwamba baadhi ya waliopanga na kutekeleza uhalifu huo wamekamatwa na kuanza kufikishwa mahakamani, Jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea na msako mkali wa kuwatafuta wale wote waliopanga, kuratibu na kutekeleza uovu huo. Aidha, wakati hatua hizo zikiendelea, Jamii inaombwa kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika kutoa taarifa za watu wote waliohusika ili hatua sahihi za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Pia kufuatia uchafuzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa, jeshi la polisi linawasaka kwa ajili ya kuwakamata wafuatao. Mmoja ni Josephat Gwajima, Brenda Jonas Lupia, John Mnyika, Godbless Jonathan Lema, Machumu Maximilian Kadudu, Deogratias Cosmas, Boniface Jacob, Hilda Newton, Award Karonga na Aman Golugwa. Jeshi la polisi linawataka kujisalimisha katika vituo vya polisi mara moja watakapoona taarifa hii popote pale walipo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linawafahamisha kuwa hatua za kisheria kwa wahalifu ambao wamekwisha kamatwa zinaendelea kote nchini na kwamba tarehe 7 mwezi wa 11 baadhi wamefikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linaonya kuwa mtu au kikundi cha watu wanaopanga kufanya uhalifu wa namna yeyote ile halitasita kuchukua hatua za kisheria. Pia jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi katika kulinda raia na mali zao. Vilevile tunapenda kujulisha umma kuwa waendelee na shughuli zao bila hofu yeyote na watoe taarifa mara moja pale wanapoona dalili yeyote ya uharibifu ama uvunjifu wa amani mahali popote pale, ili hatua kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa. Taarifa zitaendelea kutolewa kadri hatua za kisheria zinavyoendelea kuchukuliwa dhidi ya waliotenda uhalifu huo na wanaoendelea kupanga uhalifu wa aina yeyote. Imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi nchini, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Taarifa hiyo, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Mzawa Media, tumekuletea ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea hapa nchini. Lakini kama hauja subscribe, naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunavyokuwa tunaleta habari njema kama hizi, nyeti kama hizi, ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana Mwana Universe, naomba nikutakie.